Atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Na mkewe, kwa sababu mume ndio alikuwa wa kwanza kuumbwa. Sasa anatoka, mume ndio anayetoka sasa mikononi mwa mama yake, anaenda kwa mama mpya. Kwa hiyo Alexa, kuanzia sasa atakuwa mama yako mpya. Mama yako wewe, mama Kasea hapa hutakiwi tena kuwa na sauti tena. Sasa mwenye sauti ni mkeo. Ndio maana yake imeandikwa. Ndio maana huyu mume atatoka kwa mama yake na baba yake, ataambatana kwa na nani? Na mkewe. Maana yake ndio mama yake sasa huyo. Maana yake ndiye atakayemshirikisha maisha yake, na yeye atashirikishwa maisha ya huyo. Ndio maisha mapya yameanza. Lakini zaidi ya hayo, tunarudi pale pale kwenye heshima. Kila mmoja amheshimu mwenzake. Mimi najiuliza, watu wanapofunga ndoa wakiwa wachumba kwanza, maana wakiwa wachumba wanachunguzana, wanafuatiliana. Ukiona wameamua kufunga ndoa, ujue hakuna aliyeona kasoro kwa mwenzie, ndio maana wanaamua kufunga ndoa. Kweli si kweli? Maana akiona kuna kasoro anaachana na hiyo kitu, anafunga ndoa na mwingine. Sasa ajabu, watu wakishafunga ndoa ndio wanaanza kutafutiana tena kasoro na wakaanza kuzionyesha. Kwa nini? Hiyo ni dhambi, huko ni kujikosesha neema ya Mungu kabisa. Kama Adamu angekuwa macho halafu aone jinsi Eva anavyoumbwa, Adamu angemuingilia Mungu uumbaji, angeanza kusema, Mungu sikiliza, hizo kucha badilisha, miguu hiyo ongeza kidogo, kichwa hicho, mgongo huo urefusha kidogo, macho hayo punguza kidogo. Angeingilia uumbaji. Sasa maisha yenu lazima yawe hivyo siku zote, sio ya kumletea mwenzio msongo wa mawazo. Kila mmoja aone anaishi kwa ajili ya kumfurahisha mwenzie, ndio ndoa takatifu. Aone kwamba furaha ya mume wangu inatokana na mimi. Ndio maana Yesu akasema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, kwamba mwanadamu wa kwanza ambaye haruhusiwi kutenganisha hiyo ndoa ni wewe mwenyewe. Wewe Alex, kama ulizoea kwenda disco ukarudi asubuhi, sasa huwezi tena kurudi asubuhi, unatakiwa uwahi kurudi nyumbani. Kama ulizoea kula sijui kwa mama ntilie huko wapi vigengeni, sasa unaanza kula nyumbani. Kama ulikuwa mama unanuaga chips kwenye mfuko wa ramu, sasa unatakiwa upike. Sheria inaanza nyumbani. Ulizoea kulala bila kuoga, sasa unatakiwa uwe unaoga, uwe msafi. Sheria inaanza, ndio ndoa. Maana ukiwa peke yako unafanya unachotaka, ukitaka siku 3 uoge. Sasa ukifunga ndoa lazima uwe msafi, ndio kumheshimu mwenzio, uwe na nidhamu, uwe na nidhamu. Mtavalishana pete hizo. Hizo pete sio mapambo, hizo pete ni nadhiri kwamba mwenzangu fulani namtaja, pokea pete hii iwe kielelezo cha upendo na uaminifu wangu kwako. Ni nadhiri. Mwe mnavaa hizo pete kila siku, sio unaacha pete. Pete hiyo tena haujivalishi mwenyewe, anakuvalisha mwenzio kuonyesha kwamba yupo kwenye hicho kidole. Kokote unapoenda lazima awepo. Kuna suruali zinaitwa jeans, wanapenda kuvaa wanaume. Sisi wanaume tunavaa jeans. Zile suruali zina kamfuko fulani kadogo sana, wanasema kale kakufichia pete ya ndoa, kwamba mwanaume akienda mbali huko anafichia mke. Sasa haitakiwi kuficha pete ya ndoa, inatakiwa kuvaa popote. Ukivaa hiyo pete inaonyesha unamheshimu yule aliyekuvalisha, kwa sababu hujajivalisha mwenyewe. Yule aliyekuvalisha ndio kwenye hicho kidole. Na Warumi ndio walioanzisha utamaduni wa pete hiyo, kwa sababu Warumi walikuwa wanaamini kwamba katika sayansi yao kidole hicho cha kuvalia pete kimeungana na moyo, mishipa yake imeungana na moyo, kwamba yule anayekuvalisha pale ameshikilia moyo wako. Kwa hiyo usiweze kuingiza mtu mwingine kwenye huo moyo.
Kasela na Faudhia Mkanda. Je,